Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wale ambao wanaifuatilia chaneli yetu hii katika maudhui yetu na mada zetu mbalimbali. Siku ya leo biidhnillahi taala bimashiatillah, tunaanza tena rasmi darasa zetu zile za kuzungumzia majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anaitwa majina ya Barahati. Barahati ndio leo tunakwenda kuyazungumza rasmi. Tuliwahi kuzungumza huko nyuma, lakini imeonekana message zimekuwa nyingi, watu wengi wananiulizia, bwana, mbona majina hujazungumzia haya? Sasa nimeona leo biidhnillahi taala tuanze mara ya kwanza kabisa kuyadadavua majina haya ya Barahatia. Haya majina yako 28, ni majina yako 28 majina haya. Haya ni majina ya Kisirainia. Majina haya Barahatia tutakwenda kuiangalia leo, na haya ni majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lugha hiyo, na baadaye nitakuja kukwambia kwamba Barahati ndo jina gani kwa huku, Kariri ndo jina gani kwa huku, Karnahudi ndo jina gani kwa huku. Nitakuja nikwambie baadaye majina hayo kwamba hili ndo jina gani, hili ndo jina gani, ndo jina gani. Nitakwambia baadaye inshallah kadri darasa hili linavyoendelea. Ninachokuomba ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hebu fuatilia hii darasa kuanzia jina la kwanza mpaka jina la 28, kwa sababu kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata na kuendelea katika darasa zetu hizi za kuyazungumzia majina haya ya Barahatia. Na leo tutaanza na jina ambalo ndo limebeba majina yote, ndio maana akaitwa Barahatia kwa jina hili la Barahati. Jina hili ndugu yangu Muislamu, nitakueleza mambo matano tu. Sitaki nikueleze mengi, nitakuchanganya. Nataka nikueleze matano tu. Kama kuna mtu ana jambo lake gumu, ana shida yake nzito ambayo labda huenda amesumbuka nayo muda mrefu, ambayo labda huenda amesumbuka nayo muda mrefu, na umefanya unavyofanya lakini bado imekuwa kugumu, leo nakuelekeza utatumia jina hili la Barahatia, na nitakuelekeza dua maalumu utakayokwenda kuisoma katika jina hili la Barahatia. Na wallahi ladhim, narudia, wallahi ladhim, majina haya mimi kwa macho yangu haya nilishawahi kushuhudia mwalimu wangu marehemu Sheikh Shabani Vuru alikuwa baadhi ya watu wanawafanyia dua kama hizi, hasa alikuwa anatumia sana majina ya Barahatia, na nitakuelezeni mambo ambayo nimeyashuhudia kwa macho yangu Sheikh. Kwa mfano kama jina hili la Barahatia hii tunaenda kulisema hivi sasa. Yuko mtu mmoja alikuwa na shida nzito sana sana tu, lakini muda mrefu swala limepita, miaka mingi, nafika hata miaka 20 na kitu huko nyuma. Alikuwa na jambo, alafu jambo lenyewe limemkuta ipo katika nchi ya watu. Basi yule bwana aliporejea hapa Tanzania akamtafuta mwalimu, akamweleza, bwana, nina moja na mbili na tatu. Wallahi ladhim, ndugu yangu, miongoni katika dua tulizoomba, baada ya kuomba zile dua, naona shekhe wangu jina hili la Barahatia aliliandika jina hili kwenye karatasi nyeupe. Aliandika kwenye karatasi nyeupe. Baada ya kuliandika hili jina tena kwa wino tu wa kawaida huu, wachukua kalamu peni nyekundu akaandika. Aliandika jina hili mara 21. Alipoliandika akamwambia yule bwana alete sukari, sukari kidogo tu. Ikachukuliwa sukari kidogo akatia katika ile karatasi, alafu akafanya hivi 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 hivi. Alafu alimwambia ile karatasi ya ilambe, ile alambe na ile sukari. Kafanya hivyo hadi kamaliza. Baada hapa kama nena, wallahi ladhimu, haikupita muda mrefu yule bwana ile tatizo lake, shida yake ikaondoka. Yule bwana alikuwa katika nchi za watu huko, si limetokea kitu gani? Yule bwana akashtakiwa. Baada ya kushtakiwa, jambo likaenda likaenda, sasa kesi ikana muelemea pabaya sana ile kesi. Basi ndo akaja, baada ya kuja alipoeleza, Alhamdulillah, shekhe wangu, jina hili hapa. Kwa hiyo mimi nimeshuhudia mengine haya kwa macho yangu kabisa, kwa walimu wangu sasa nimeshuhudia shekhe. Sasa leo nataka nikueleze ndugu yangu, jina hili la Barhatia kwa mtu mwenye jambo zito, aidha una tatizo kubwa ambalo pengine tatizo ambalo mpaka nataka kukuharibia maisha yako. Chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, kaa chini. Ukishakaa chini, lisome jina hili la Barhatia mara 662, mara 662. Wallahi ladhimu, kwa jambo lako zito, kwa shida yako nzito, itaondoka biidhnillahi, tena kwa muda mfupi sana. Lakini ukimaliza kusoma mara 62 hizo, soma na dua hii, soma na dua hii. Nitakusomea hapa. Utasoma Allahumma anta Allahu, bala wallahi anta Allahu, la ilaha illa anta, anta Allahu arrahmani rahim alhayyul qayyum rabbu samawati wal ardi wa man fihinna anta rabbi wa ana abduka wa man fihinna anta rabbi wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bijalali wajhika wa bikalimatika tamma wajhika. Anasema a'udhu bijalali wajhika wa bikalamatika tamma wa biqudratika allati la turaddu min sharri ma sana'tu a'udhu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bidhambi faghfir li maghfiratan taj'alu biha kulla hammi wa tamsah biha kulla dam'i wa taftahu laha kulla babin mughlaq. Narudia tena hiyo dua. Yaani wewe ambaye una shida nzito, una jambo gumu limekubana, maskini Mungu, pengine labda sehemu ya kazi umefukuzwa, pengine sehemu yako ya biashara imekuwa nzito, pengine una jambo lako gumu katika maisha yako inakusumbua. Pengine swala la ndoa inakusumbua, pengine mke anakudai talaka, wewe unampenda mke wako lakini mke hataki kabisa kukaa na wewe pale nyumbani. Shekhe, kaa kitako, chukua udhu, alafu mwambie Mungu, ya Rabbi, mke wangu mimi ninampenda, lakini mke wangu anataka kuondoka, kadha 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 kadha. Mwambie Mungu maneno, alafu kaa kitako, litaje jina hili, lisome jina hili mara 662. Ukimaliza mara 662, alafu unakuja unasoma dua hii. La, pengine kuna jambo unalitaka lakini limekuwa zito kwako wewe, limekuwa gumu kwako wewe, jambo lolote lile ambalo kwako wewe limekuwa gumu, basi nenda kamwombe Mwenyezi Mungu, litaje mara 662, alafu kaa kitako, soma dua hii. Dua hii utairudia mara saba, utairudia mara saba, na hii utafanya kwa muda wa siku 7. Wallahi, narudia, wallahi, lile jambo zito, lile jambo gumu, lile ambalo kwamba unaona hili limeshindikana, litakwenda kwa rahisi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Usiende kujaribu, nenda kafanye. Usiende kujaribu, nenda kafanye, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Na ili jina linasomwa Barahati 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 Barahati. Ukisema Barahati Barahati ndo mara hii, ndo mara moja. Inasoma mara mbili, yani Barahati Barahati, bi maana ndo mara hii mara moja. Kwa hiyo Barahati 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 Barahati. Ukimaliza mara 662 ndio unakuja kusoma dua hii. Narudia tena, unasoma Allahu anta Allahu bal wallahu anta Allahu la ilaha illa anta la ilaha illa anta Allahu rabbi arrahmanu rahim alhayyul qayyum rabbu samawati wal ardi wa man fihinna anta rabbi wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bijalali wajhika wa bikalamatika tamma wa biqudratika allati la turaddu min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li maghfiratan taj'alu biha kulla hammi wa tamsahu biha kulla ma dam'i wa taftahu laha kulla babin mughlaqa. Wallahi alazim, hiyo ndio dua ambayo utakayosoma biidhnillahi taala, na nitaiandika hapo chini, yule mwenye anataka kuichukua aweze kuichukua dua hiyo. Lakini vile vile kama kuna mwanamke ambaye ni mjamzito, muda wake kujifungua umepita, anashindwa kujifungua, basi utamsomea au utamwandikia jina hili la Barahati, utamwandikia mara 40, mara 40. Alafu baada hapo kama kombe vile, alafu mpe yule mjamzito ya kinywa Si muda mrefu biidhnillahi atakwenda atajifungua, atakwenda atajifungua. Ama la, pengine kuna mwanamke mwenye shida ya uzazi, kila akishika mimba zinaharibika, kila akishika mimba zinaharibika, basi unaweza kumwandikia jina hili la Barhatia mara 40 akatumia kunywa kama kombe kwa muda wa siku 7 biidhnillahi taala. Kwa mwanamke ambaye mimba zinaporomoka, kila akishika ujauzito unaharibika, basi naweza akafanya kitu kama hicho biidhnillahi taala. Lakini vile vile unaweza ukamfanyia mtoto ambaye mwenye shida ya kusahau sahau, ana shida ya kuisahau sahau, anashindwa kuhifadhi masomo, unaweza ukamwandikia jina la Barhatia kwenye mkono wake hapa kwenye kiganja hiki, ukaliandika mara 7, alafu ukaweka na asali au ukaweka na sukari, alafu akawa, lakini uandike kwa safarani. Alafu baada ya hapo yule mtoto atakuwa na lamba hivi, na si mtoto, hata mtu mzima, kama kumbukumbu zinaondoka, unakuwa hifadhi mambo yako. Lakini hapa namkusudia mtoto, pengine anasoma lakini masomo anakuwa hifadhi, kila anachosoma kinakuwa hakiingii, basi unachukua unaandika kwenye mara 7, alafu atakuwa na lamba hivi, analamba hivi, anakula. Unaweza ukamfanyia hivyo kwa muda angalau hata siku 7 kwa mfululizo biidhnillahi taala, basi atakuwa na sara kwenye kichwa chake kwa kutumia jina hili la Barhatia. Na nitaliandika hapo chini ili ulione jina hili kwamba linaandikwaje jina hili la Barhatia. Inshallah, mwenye maswali yake anaweza akaniuliza kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46, ama unaweza ukaacha comment yako hapo chini, ama unaweza kulike video zetu hizi na kushare kwa watu wengine ili ujumbe huo upate na watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.